Wanahabari, nimewaiteni leo hii hapa klabuni ambapo ndo makao makuu ya klabu yetu pendwa ya Young Africans ili kujitambulisha rasmi na kuonyesha nia yetu ya kugombea katika uchaguzi huu unaokuja tarehe 13 katika nafasi mbalimbali. Mimi pamoja na wenzangu tumefuatana nao hapa, ni wagombea katika nafasi mbalimbali, hususan katika nafasi za makamu mwenyekiti, wajumbe na wajumbe wa kamati ya utendaji. Kwa kifupi, sisi tumeamua kuchukua fursa hii ya kugombea baada ya kujiridhisha kwamba kusema ule ukweli, kwa takriban miaka miwili sasa kumekuwa na ombwe katika uongozi wa juu wa klabu ya Yanga. Mtakumbuka wenyewe kwamba takriban miaka miwili iliyopita mwenyekiti wetu kwa barua alijiuzuru kwamba hatakuwa tena mwenyekiti wa klabu ya Yanga, na baadaye baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji waliendelea kujiuzuru na hatimaye makamu mwenyekiti pia alijiuzuru katikati ya mwisho wa mwaka wa jana, hatua ambayo ilionekana kwamba hakuna namna yoyote, lazima uchaguzi ufanyike. Sisi bahati nzuri ni kwamba tunaisoma na tunaitafsiri katiba yetu, tukaona kwamba hii ni fursa lazima tuichukue ili walau tuweze kutoa mchango wetu katika shughuli za kila siku na siku hadi siku katika kuliendesha ile gurudumu la Yanga. Kwa maana hiyo, mimi na wenzangu tulikaa tukakubaliana, tukachukua form tumejaza, na leo hii tumekuja hapa kuzindua kampeni yetu ili kuwaambieni kwa kifupi nini tunataka kukifanya katika klabu ya Yanga ili kujaribu au kurekebisha hali ambayo inayoendelea katika klabu. Nimeongea mwanzoni na waandishi wote, lakini nirudie tu kusema kwamba tunachojaribu kukifanya sisi sio kitu kigeni na huenda sio kipya katika masikio ya watu. Na tunafanya hivi tukiwa tunaelewa kabisa kwamba uchaguzi tuliopo ni uchaguzi wa kujaza nafasi ambao utaishia kuingiza watu madarakani kwa sio zaidi ya mwaka mmoja na nusu kabla uongozi mwingine kuingia au uchaguzi mwingine kufanyika. Kwa maana hiyo, malengo yetu na mikakati yetu tunayokuja nayo ni ya muda mfupi sana. Ni ya muda mfupi katika utekelezaji, ni ya muda mfupi katika upangaji pia. Japokuwa tunaamini tunachokuja kukitekeleza kitatengeneza au kitaweka foundation ya klabu yetu kusimama kwa miguu yake. Na sisi tunakuja na idea ambayo klabu yetu itaendeshwa kwa umoja. Tunakuja kuongoza hii klabu kwa kushirikisha wadau wote wa Yanga. Kwa hiyo sio issue tu kwamba mwenyekiti na crew yake kamati ya utendaji iko pale. Hapana, lazima wadau na washirika wote wa klabu ya Yanga washirikishwe. Ndio maana utaona katika vipaumbele vyetu tulivyoweka hapa, kipaumbele chetu cha kwanza ni kuichukua klabu yetu na kuipeleka kwa wanachama. Sasa mtu anaweza kaanza kusema akafikiri kwamba tunapeleka kwa wanachama, mashabiki tunafanya nini? Yes, tunapeleka kwa wanachama, na kazi kubwa ambayo tutakokuwa nayo katika hii kazi ni kuhakikisha kwamba tunawabadilisha mashabiki tulionao wengi kwa mamilioni na kuwafanya wanachama wa Yanga. Kitu hiki sisi tunakiamini kitu muhimu sana, kwa sababu klabu inapokaa jengoni bila kuwafikia wanachama wake itashindwa kupata tija kutoka kwa wanachama. Klabu inapokuwa karibu na wanachama, wanachama watakuwa waaminifu, watakuwa watiifu kwa klabu yao, na kwa maana hiyo watashiriki katika shughuli zote za kuijenga klabu yao, ziwe za kibiashara, ziwe za uwekezaji, ziwe za uchangiaji, watashiriki kwa pamoja. Kwa sisi tumeona kwamba hiki ni kitu kimoja cha msingi na cha muhimu. Kitu cha pili ambacho tunakuja kukifanya ni kujaribu kujenga taasisi. Klabu ya Yanga lazima iendeshwe kama taasisi. Inaposhindwa kujiendesha kama taasisi, Inajiweka katika mazingira ya kutoaminika na ya kutokubalika katika jamii ya Kitanzania na nje ya Tanzania. Na matokeo ya kutoaminika na kutokubalika katika jamii ya Kitanzania maana ni kwamba unakuwa huna mahusiano mema na hizo jamii. Sasa utakapokuwa unaenda una appeal kwao, jamani nataka msaada mnisaidie kitu fulani, ukawa unajua kabisa kwamba utafeli. Kwa sisi lazima tutengeneze mifumo ambayo itakayoifanya klabu yetu iwe ni taasisi. Tutengeneze mahusiano mazuri na wadau wetu ikiwemo serikali. Tutengeneze mahusiano mazuri na wanachama wetu. Tutengeneze mahusiano mazuri na washabiki wetu. Kwa kufanya hivyo tunaweza tukajikuta kwamba tunapiga hatua haraka na tunapata tija kutokana na hii kitu ambayo tunataka kuifanya. Kwa katibu mkuu hapa nilifungua kampuni mbili chini ya mwenyekiti wangu Yusuf Mahbub Manji. Tulifungua kampuni mbili. Moja ya kampuni zile ilikuwa kwa ajili ya uwekezaji tu, na kampuni ya pili ilikuwa kwa ajili ya biashara. Na ili tuweze kufanya biashara pia nilisajili nembo 19 za klabu hii ambazo kupitia hizo nembo tungeweza tukauza biashara zenye hizo nembo. Kwa hiyo ndugu zangu wana Yanga, ninachotaka kukuambieni kwamba mimi ni mtu wa sasa na wenzangu hapa tulioko hapa ni mtu wa sasa, kwa maana kwamba tulichokuja kutengeneza ndani ya Yanga sijakisahau, na sitoanzia mbali, taanzia pale pale, kwa sababu nilikuwa na mshauri mwenyekiti na nilikuwa nafanya kazi karibu na mwenyekiti aliyeondoka. Kwa sababu ameondoka, mimi nikistep pale aliyoyafanya mimi nikuja kuyaongezea tu na kuyapiga kiu yang'ae zaidi ili mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Na ninajua sehemu gani za kupitia. Nembo zipo, zimesajiliwa. Atakayefanya biashara hizo nembo bila kutuona sisi wenyewe mnajua nitafanya nini. Sawa jamani? Atakayetaka kuzitumia hizo nembo lazima aje kwetu na tukae mezani tukubaliane, nembo zetu hizi hapa bwana zinawakilisha watu milioni 25 na zaidi wa Yanga. Kwa hiyo hakikisha kwamba unachokileta katika Yanga kilingane na idadi ya hawa watu milioni 25 na zaidi. Na kikishindwa kulingana na watu hawa ni kwamba unachotuletea kumbe hakistahiki. Au tupeane miongozo ambayo itakayokuwa inaeleweka. Hata kama unafanya biashara zako, basi klabu yetu nayo unatuacha vipi? Sijui naeleweka ninachokisema. Kwa hiyo hii ni mifumo ambayo tunakuja nayo, ndio maana tukasema kwamba ni mambo sita mepesi sana kufanya kwetu sisi, tunajua ni mepesi sana endapo wananchi wetu, wanachama wetu, napenda kuita timu ya wananchi na ndivyo inavyoitwa. Hii ni timu ya wananchi Yanga. Wanachama wetu wakituelewa, matawi yetu yakituelewa, wadau wetu wakatuelewa, wawekezaji ambao tumesha kujaribu kuwapointi wakituelewa zaidi, hii ni timu ambayo inatakiwa iongoze katika Afrika. Bahati nzuri niwaambieni kitu kimoja, na juzi napenda kusema kwamba tumepata bahati sana kuwa na kocha tuliye naye sasa hivi. Aliwapeni mfano mmoja ambao alifananisha na nchi ambazo amefanyia kazi Ulaya. Akawaambia hivi, ametembea katika nchi zote za Ulaya na Afrika, au sio? Amekwenda, mimi mwenyewe nimekwenda hata hapo Afrika Kusini. Si unajua zile timu mbili maarufu Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, zikitoka makwao zikaenda mikoa mingine, sio kama kule kwao. Haya mambo unayakuta Tanzania tu. Yanga ikitoka Dar es Salaam ikienda Mwanza utafikiri iko Dar. Yanga ikiondoka ikienda Kigoma utafikiri iko Dar. Yanga ikiondoka iko Zanzibar, juzi mmeona tena, wanajua kabisa kwamba tumepeleka kikosi cha pili, lakini utafikiri iko pale, sio? Yanga ikienda Sumbawanga utafikiri tuko Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hii ni klabu inayoaminiwa na inayopendwa nchi nzima. Na tuseme tu ukweli, sio nchi tu. Tokeni nje, nenda Kenya. Tuliondoka hapa mimi nikiwa katibu mkuu, mimi na mwenzangu Jerry Muro tukaratibu hapa safari, tukapata magari matatu ya kuondoka na wanachama kwenda kushangilia timu Zimbabwe, kama mnakumbuka. Mliokwenda na ile timu nafikiri mnakumbuka. Mlikuwa mmevaa majezi yenu ya njano, mmechukua majezi yenu mnataka mwende mkauze. Si mliaacha yote Lusaka nyinyi? Mpaka wengine mkapewa mashati ya kuvaa, sio? Mlipewa mashati ya kuvaa Lusaka. Lusaka sio Tanzania, ni Zambia, sio? Hiyo inaonyesha kwamba kumbe hii jezi inafuatiliwa zaidi ya mipaka ya nchi hii. Kinachotakiwa ni sisi wenyewe kujiorganize kama uongozi.
Ili watu wanaotufuatilia watuamini zaidi na watuelewe zaidi. Sasa niwatake tu rai wana Yanga. Hakuna mtu wa kuwaaminisha zaidi watu na wadau wa Yanga wakatuelewa zaidi zaidi ya Tiboroha na kundi lake. Tumeshawahi kufanya hivyo, wenyewe mlikuwa mnaona, tulikuwa tukicheza mechi uwanja wa Taifa Nyomi, tukienda wapi uwanja umejaa, tutashindwa leo? Wakati ambapo nafikiri tunawahitaji wanachama na mashabiki kuliko kawaida, tunahitaji wawekezaji kuliko kawaida. Kwa turuhusuni tuingie humu ndani tuje tufanye mabadiliko. Sisi sera yetu ni kufanya mabadiliko, tena mabadiliko yatakayoleta maendeleo endelevu katika klabu. Lakini lazima tuchape kazi, lazima tuwe wa kweli, lazima tujiandae kujitegemea. Na ili kufanya mambo yote hayo lazima tuwe na uongozi bora. Uongozi bora ni huu ulioko mbele yenu.